Wale wanawake ambao wamekumbana na madhara ya vita na wasichana wanahitaji msaada mkubwa sana. Kwanza hawaamini wanaume hata kama ni wanajeshi kuwaambia, kwa sababu wanaona wanaume wale wale labda ambao ni yale makundi yamewabaka ndio hao hao. Kwa hiyo hawaamini. Kwa hiyo unakuta wanawake wanajeshi walio katika uniform, tunaita women uniform, wanakuwa msaada mkubwa sana kwao. Kwanza wanakuwa huru kujieleza, kuwaeleza. Na ukiangalia katika majukumu yetu ya ulinzi wa amani, vikundi vyenu vinakwenda moja kwa moja kwenye yale maeneo ambayo yana vita. Kwa hiyo wanawakuta ndio kijiji kimevamiwa, wana shida. Na katika kufanya hivi sio tu kuishia kuangalia changamoto zao, hapana. Tunaenda pia kuwasaidia, kuwarudisha. Mmemsikia Mheshimiwa Waziri amesema kwamba sasa hivi wanaangalia victim wasaidiweje kisaikolojia. Unakuta wengine familia zao zimesambaratika, hawana cha kufanya. Tuna miradi mbalimbali ambayo inasimamiwa na wanawake wanajeshi kule kuwawezesha sasa waingie katika shughuli za ujasiriamali. Tunawafundisha shughuli za mikono, tunawafundisha shughuli za ushonaji ili tu kuwawezesha sasa, pamoja na madhara ya vita, lakini je, wanawezaje kujiinua kiuchumi? Sasa hii imeleta sifa kwa nchi na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo huo ni sehemu moja ya mambo ya ulinzi na amani. Lakini tukija ndani ya nchi, kama nchi wenzetu walipita katika vita, je, wanawake wa ndani wanaandaliwaje? Ndio hasa mchakato huu unakusema unatakiwa kuanza yule mwanamke wa chini tangu primary ajue, wanasema empowerment, ajengewe uwezo wa kujua ushiriki wake katika familia, katika majukumu ya uongozi, katika uchumi, ili sasa aweze kunasema kwamba kutoa sauti yake katika jamii kwamba yeye ni mshiriki. Kwa sababu unajua kabisa kwamba kama wanawake wakishirikishwa katika mchakato wa ulinzi na amani, wanakuwa katika nafasi kubwa sana ya kuzuia vita. Wanawake ni wengi, wanawake ni mama, wanawake ni mke nyumbani, mwanamke ni dada. Kwa hiyo hata kama kuna kikundi cha wanaume ambao wangetaka kufanya vurugu, hawa wanawake wakisimama katika zamu yao, wakijua kwamba mkipigana au mkaleta machafuko, sisi tutaathirika, mama yako ataathirika, dada yako ataathirika, mke wako ataathirika. Kwa ile sauti yao itasababisha procedure ya amani iwepo, au utulivu uwepo, na hiyo nzima ndio dhana ya huu mchakato. Kwa sasa kwa Tanzania sasa hizi kama mlivyoelewa leo, wame launch, wameanzisha rasmi mchakato kuingia kwenye phase ya pili ili Tanzania na yenyewe ijipatie sasa hiyo Women Action Plan. Tuwasaidieje, tuje na michakato, tuje na program na iwe ni sera kabisa ya taifa kama vile ambavyo mmesikia mataifa mengine wameshafanya. Kwa hiyo hilo kwetu ni la muhimu sana na sisi tuko mstari wa mbele kuliendeleza.
Okay, mimi naitwa Captain Nyota Hosea Wilhelm. Ni mmoja kati ya participants ambao walishawahi kushiriki peacekeeping missions. Niliwahi kushiriki ulinzi wa amani nchini Lebanon. Changamoto kwa kifupi ambayo tumepitia sisi kama wanajeshi, askari ulinzi wa amani ni lugha. Kwa mfano, wakati mwingine unakuta lugha inakuwa ngeni, hamuelewani na wenyeji wa kule. Kwa hiyo inakuwa inasumbua katika kuwasaidia kutatua matatizo yao mbalimbali yanayohusiana na ulinzi wa amani. Pia changamoto nyingine ni sababu ile kuwa mbali na, unapokuwa uko mbali na familia nyumbani, labda ile kukumbuka nyumbani pia inaweza ikawa ni changamoto, lakini otherwise hakuna changamoto nyingine ambayo tunapata kama walinzi wa taifa. Tunazidi kuwatia moyo kwamba waende, hakuna shida. Ni kitu kizuri kwa sababu tunavyoenda kule tunakwenda kutangaza amani, tunakwenda kuwaonyesha kwamba inawezekana kuwa na amani. Tunapokuwa kule kama wanawake pia tunaonyesha kwamba si pamoja na kuwa tuna majukumu ya nyumbani kama wazazi, kama wake, vile vile pia tuna uwezo wa kutembea duniani ili kuwa kama mabalozi wa amani, kutangaza amani duniani.